Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Hatimaye klabu ya soka ya Simba baada ya kumpoteza kiungo fundi raia wa Zambia mzee wa Locomotive Fent, box to box the magician midfielder Clatous Chota Chama the Triple C. Siku ya jana tuliweza kumuona kiungo huyo aliweza kusajiliwa na klabu ya soka ya RS Berkane. Bila kusahau kiungo mwingine ambaye Simba Sports Club wameweza kumpoteza ni kiungo anayefahamika kwa jina la Luis Jose Miquissone, kiungo mshambuliaji aliyenaswa na Al Ahly ya nchini Misri. Fahamu siku ya leo Simba Sports Club wameweza kujipooza machungu baada ya kumleta kiungo fundi, kiungo huyu ni fundi sana kuliko hata Chama, kuliko hata Miquissone. Ni kiungo anayefahamika kwa jina la Papa Ousmane Sakho. Ni kiungo kutokea katika nchi ya Senegal, ni moja ya viungo ambao wamefanya poa sana katika ligi ya Senegal. Ifahamike siku ya leo Simba Sports Club wameweza kukamilisha usajili wa Papa Ousmane Sakho, na ukiangalia kwa upande mwingine Simba Sports Club wamekamilisha usajili wa mchezaji huyu kwa sababu wanaamini kwamba atakwenda kuziba pengo la Luis Jose Miquissone. Ukimwangalia Papa Ousmane Sakho akiwa uwanjani, basi ni kiungo ambaye ana kasi sana, anajua kuchezea mpira, anapiga miguu yote, kwa maana kwamba anaweza kutandika shuti kwa mguu wa kulia kisha akakuadhibu tena kwa shuti kali kwa mguu wa kushoto. Ni moja ya usajili bora kwa sasa ambao Simba Sports Club wameweza kuufanya. Ukiangalia wanaelekea katika ligi ya mabingwa barani Afrika, na ligi hiyo Simba kwa sasa wanahitaji kufika mbali zaidi ya pale walipoishia. Kwa hiyo Papa Ousmane Sakho ndiyo mrithi sahihi wa Luis Jose Miquissone ambaye aliweza kunaswa na Al Ahly. Fahamu rekodi za Papa Ousmane Sakho, ameweza kutwaa ligi kuu ya Senegal kwa mara ya kwanza tokea ipandishe daraja klabu alikuwa anaichezea ya kule Senegal ya Teungueth. Lakini fahamu kwa upande mwingine ameweza kuibuka na mabao 6 katika ligi kuu ya Senegal na ameweza kufunga bao moja katika klabu bingwa barani Afrika na kutoa assist. Bila kusahau Papa Ousmane Sakho ameweza kutoa tuzo ya mchezaji bora wa msimu ya ligi kuu ya kule Senegal. Lakini kwa upande mwingine ifahamike ni mchezaji wa viwango vya juu, na moja ya vitu ambavyo Papa Ousmane anakumbuka katika klabu ya Teungueth ni kwamba goli lake la dakika 59 kwenye mechi dhidi ya FC Mboros ndiyo iliipa Teungueth ubingwa wao wa kwanza katika historia ya klabu hiyo tokea ianzishwe mwaka 2013, na goli hilo alishinda dakika 59 mwaka huu hapa, ikiwa ni goli ambalo limeweza kuwapa Teungueth ubingwa wa ligi kuu ya nchini Senegal. Na mchezaji huyu kiungo fundi, watu wengi walimtabiria kwenda kucheza soka la kulipwa barani Ulaya, lakini Simba Sports Club kupitia kwa skauti wao wameweza kumnasa kiungo huyu fundi, kiungo mwenye umri wa miaka 24 na ni kijana mwenye kasi sana, kijana ambaye kwa upande mwingine Simba itapata raha sana kumtumia kiungo huyu, kwa sababu ukiangalia atakwenda kukutana na viungo kama Larry Kamuchacha Bwalya, Duncan Nyoni, Peter Banda, Bernard Morrison. Kwa hiyo Simba wanakuambia wameweza kuuza wachezaji wao wawili, Clatous Chama na mchezaji anayefahamika kwa jina la Luis Jose Miquissone. Lakini vifaa ambavyo vinashushwa ni vifaa ambavyo vitapooza machungu ya mashabiki wa Simba kwa kuwapoteza hawa wachezaji ambao walikuwa ni muhimu ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Hebu dondosha maoni yako ukiwa ni mdau wa Simba Sports Club, kwa sababu mpaka sasa tunavyoongea Simba wameweza kutangaza sajili tatu za wachezaji wa kigeni. Tukienda kumwongelea mchezaji anayefahamika kwa jina la Peter Banda, mchezaji mwingine ni Duncan Nyoni na mchezaji mwingine ni huyu wa siku ya leo anayefahamika kwa jina la Papa Ousmane Sakho. Je, ni usajili upi wa Simba ambao umeweza kukukosha sana na kukufurahisha, na yupi unatamani kumuona ndani ya first 11 ya Simba Sports Club? Baada ya mchezaji Papa Ousmane Sakho kukamilisha usajili, sasa ataelekea Morocco kwa ajili ya kwenda kuungana na kikosi cha Simba Sports Club kwa ajili ya kujiandaa na mechi ile ya ufunguzi wa ligi ya Ngao ya Jamii dhidi ya Yanga na ligi ya mabingwa barani Afrika. Dondosha maoni, usajili wa Papa Ousmane Sakho umeweza kukosha vipi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.